Hicho kikundi cha watu tuta entertain mpaka lini? Kuna wakati inatakiwa nchi watu waanze kutumia akili zao kuishi.
Wachokonozi.
Kwa hiyo amani ya nchi haitengenezwi na vyombo vya dola. Sio kwamba eti polisi ndio wanatengeneza amani. Watumishi 500,000 watatengeneza amani ya watu milioni 60? Impossible.
Ngumu.
Haiwezekani. Amani wanayo wananchi wenyewe. Kwa siku wakiamua kuipoteza, hamna polisi wala jeshi litailinda amani hiyo. Ni kitu hakiwezekani. Na ndio maana mimi ukiniuliza nitakwambia hivyo vyombo vinavyoitwa vya usalama vinavyodili na intelijensia vikitaka kumsaidia rais, sio umenipata? Vikitaka kumsaidia rais, hivyo vyombo visiruhusu wanasiasa wanaomsifu na kumwabudu rais.
Sasa utawazuia vipi kumwaga sifa zao?
Mimi sijasema wawazuie, hiyo nimesema visiruhusu. Kwa sababu rais atakuwa wa hao watoa sifa na sio wananchi ambao watoi sifa. Ukiangalia sasa hivi ukistudy political psychology ya nchi yetu, ukizunguka tu ukafanya wewe mwenyewe personal analysis, rais sio wa wananchi, ni wa watu wanaomsifu.
Na amerudi hapo.
Sio umelipata? Watu wanaomsifu. Kwa sababu gani wanamsifu? Wanataka kula
na nafasi.
Na nafasi. Nature ya Watanzania walivyo ukiwastadi, ukianzia Mara mpaka Mtwara. Ukianzia Mara Mpaka Mtwara, wanataka wamsifu mtu wao wao wenyewe.
mpaka Mtwara.
Don't train them to praise somebody. Sasa ukiangalia political psychology sasa hivi, sio umenipata? Hicho kikundi cha watu kinatumika ku train citizens to praise somebody.
Kuna mwanasiasa mmoja
mwisho wa siku unakuta kuna loophole katikati. Wale wanao influence watu kumsifu ndio wanamharibia.
Lakini akifanya mazuri akiingia ndani ya mioyo ya
mazuri yakiingia ndani ya mioyo ya raia watamsifu wao wenyewe, sio wasanii. Ndio wasanii wengi nchi wanaenda pale sababu ya njaa. Nasikia msanii anasema mama yangu ni rais.
Hapo sasa
msanii huyo ana influence watu. Tumelipata? Lakini nchi hii tuta entertain mpaka lini? Yaani tutaiburudisha mpaka lini? Kuna wakati inatakiwa nchi watu waanze kutumia akili zao kuishi. Lakini sisi tunatumia waburudishaji kuburudisha wananchi wafuatilie mambo yetu ya nchi. No, kuna wakati inatakiwa tutumie watu wenye akili timamu wafanye wananchi watumie akili timamu kusolve mambo ya nchi yao.